Tuanze na haya, yako maswali manne hapa. Nitaanza na swali la mwisho, impact ya mwaka jana. Kama tulivyosema awali, lengo kubwa la tuzo hizi za Tanzania Digital Awards ni kwanza ni kutambua mambo yanayoendelea katika sekta mbalimbali kupitia teknolojia za kidigitali. Na utambuzi maanake ni kuonesha kwamba kuna mambo yanayofanyika, kuna maendeleo, kuna hatua ambazo zinapigwa. Kwa kuangalia mwaka jana, kuna taasisi nyingi sana ambazo zilijifunza kupitia taasisi zingine ambazo zilipata tuzo hizi. Kwa mfano, katika sekta ya umma tunaita au serikali, washindi, si ndio? Walikuwa ni kama tunawaita ni mfano wa kuigwa na mashirika mengine ya umma ambayo hayafanyi vizuri kwenye matumizi ya teknolojia za kidigitali. Kwa sababu ukiangalia serikali kwa ujumla imejiwekeza katika kutumia teknolojia, ina taasisi ile inaitwa e-government, si ndio, ambayo inajaribu kutumia teknolojia za kidigitali kubadilisha namna ambavyo serikali inatoa huduma na kufikia wananchi. Lakini tukumbuke pia kasi kati ya taasisi moja na taasisi nyingine inatofautiana. Kwa hiyo tulivyofanya utambuzi kwa taasisi hizi ilichochea taasisi zingine. Kuna taasisi zingine zilikuwa zinatoa maoni yake, zinatuma maoni, zinauliza kwamba jamani, tunafanyaje, hawa wenzetu wamefanyaje, si ndio, mpaka wameweza kupata tuzo hizi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba impact yake kubwa ni ile kuchechemua. Lakini ukienda ukiachana na serikali, ukienda hata kwa watu binafsi, si ndio? Kwa wajasiriamali kwa mfano, natoa tu mifano, watu ambao walishinda kama wajasiriamali bora mtandaoni, walikuwa ni chachu kwa wengine kujifunza kwao kwamba hawa wenzetu wanatumiaje majukwaa haya mtandaoni kwa ajili ya kufanikisha. Bila kuwa na ujuzi wa namna wa kutumia teknolojia za kidigitali ni ngumu kuendana na kasi ya dunia. Kwa hiyo ni kama tunawa introduce au tunawatambulisha watu kwenye kesho ya dunia inakuwaje, kwamba dunia yote imekwenda kidigitali. Kwa hiyo tunasema kwa kuangalia Tanzania Digital Awards baada ya miaka 5 kwa mfano, tutaona watu wakiwa na ushindani mkubwa sana kwenye kutumia teknolojia za kidigitali, lakini si tu kwenye kutumia, pia kwenye kuvumbua kupitia teknolojia za kidigitali. Nimwachie Kennedy ajibu swali la hali ya matumizi ya teknolojia na janga la COVID limeleta madhara gani? Kama unaweza.
Nashukuru Michael. So kwanza janga la corona na mageuzi ambayo yamekuja kwenye teknolojia na digitali ni kwamba janga la corona lilimkuta kila mmoja hajajiandaa namna ya kuweza kuyamudu mazingira yake, yawe ni ya kazini, ya nyumbani, ya biashara na kadhalika. Lakini pia pameibuka ya masuluhisho mengine mengi ya kiteknolojia. Watu wamewekeza zaidi katika kujifunza kupitia mitandao, kwa maana ya elimu mtandaoni. Watu wamejifunza kufanya tafiti mtandaoni, watu wamejifunza kufanya mikutano mtandaoni, watu wamejifunza kufanya matamasha mtandaoni na kadhalika. Kwa ujumla na kwa haraka ni kwamba janga la corona japo sio zuri, limeilazimisha dunia kuanza kufikiria namna ambavyo teknolojia kwa mfano za kidigitali zinaweza zikawa ni sehemu muhimu ya maisha yetu ya kila siku.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.